Kwa nini Biblia inatuambia kwamba watu wamjuao Mungu wao watafanya mambo makubwa, watakuwa hodari? Watu wamjuao. Yaani, okay, siri ya kufanya mambo makubwa na siri ya kuwa hodari ipo kwenye nini? Kumjua Mungu. Sijui kama unaelewa. Haipo kwenye mapambano ya maisha, haipo kwenye kufanya kazi kumi kumi, haipo kwa wewe kuwa bize masaa 24. Kuna mtu nilikuwa naongea naye jana anasema yuko bize mpaka Jumapili, unajua anaitwa na bosi kazini, kwa hiyo hakuna namna hata ya ibada, hakuna namna ya nini. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wale wanaotenda mambo makubwa na kufanya mambo makubwa, are you listening? Mungu atusaidie ili neno tutembee nalo sana sana sana. Kuna vitu tunatakiwa tuvielewe. Siri zetu sisi ambao huwa tunafanya mambo makubwa, siri zetu sisi ambao ni majasiri na tunafanya mambo makubwa kwenye maisha yetu, haitokani na kuwa na kazi zaidi ya moja. Sijadharau watu kuwa na kazi zaidi ya moja, listen to me. Lakini siri za to become strong, to do great things, haipo kwenye kuwa na biashara zaidi ya moja, haipo kwenye kuwa na kipato zaidi ya kimoja. Yaani kuwa na vipato vingi, kuwa na biashara zaidi ya moja, kuwa na kazi nyingi, kwamba ndo utafanya mambo makubwa. Nataka nikwambie Biblia haijaeleza hivyo. Na Biblia haidharau unachokifanya. Kuwa na biashara 2, 3, 4, it is very good, well and good. Kuwa na kazi zaidi ya moja, unajiona you can afford, well and good. Kuwa na kipato zaidi ya kimoja, well and good. Ni sahihi kabisa. Lakini siri ya kibibilia, ndo tunarudi sasa kwenye siri za Biblia. Siri ya kibibilia inachotueleza ni kwamba wale ambao wanatenda mambo makubwa na wale ambao watakuwa hodari ni wale tu ambao wanamjua Mungu wao vizuri, wanaomjua Mungu wao. Biblia inasema watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makubwa. Are you listening? Just kumjua tu Mungu. Okay, ndio maana naweza nikakusogeza mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nikakusogeza mbele nikakutoa kwenye kitabu cha Daniel 11 mstari wa 32b kwamba watu wamjuao Mungu wao watatenda mambo makubwa, na kupeleka kwenye Ayubu 22:21 tunapata neno linalosema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Manake mema kukujia wewe na wewe kuwa na mafanikio inatokana na kumjua Mungu. Okay, na kurudisha kwenye Danieli 11:32. Watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makubwa. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Sijui kama una connect dot. I don't know. Hata mimi kuna vitu vipya hapa Mungu ananifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukubwa wako wa kibiashara unaoutaka, mafanikio yako unayoyataka, ushindi unaoutaka ndani ya mwaka 2025 umebebwa na wewe kumjua Mungu. That is enough. Usiwe na mambo mengi. Are you listening? Usiwe na mambo mengi. Usiwe na papara kwenye haya maisha. Usiwe na mahangaiko mengi kwenye haya maisha. Nakupa siri ambayo itakufanikisha 2025. Usiwe too busy for nothing. Haupumziki, una makorokoro mengi, una mambo mengi. Sasa hii password Mungu ameshatufahamisha. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yote yatakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Imagine just kitendo cha kumjua tu vizuri Mungu wako, utatenda mambo makubwa 2025. Sina kuombea ikawe ni wewe. Wewe ndio ukawe mmoja kati ya watu ambao watafanya mambo makubwa, lakini kati ya vitu ambavyo unatakiwa ujiandae navyo ni kumjua vizuri Mungu wako. Make sure you know your God. Wenzako wanaofanikiwa wanamjua vizuri Mungu wao. Manake ukimjua vizuri Mungu wako hautasukumwa kwenye kuishi kanuni zake. Hatutakuwa tunakusukuma kwenye kutenda matendo ambayo anayataka. Hatutakusukuma kwenye kufanya vitu ambavyo amevielekeza kwenye neno lake. Ukipata nafasi ya kumjua Mungu wako vizuri, itakuwa ni faida kwako, itakuwa ni maelekezo unayajua ya namna gani ya kuenenda sawasawa na Mungu anavyotaka. Wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makubwa. Mjue sana Mungu wa kwako ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Wala hata sitoe unabii hapa, lakini kitu ambacho nakwambia, tutakutana Disemba. Watu ambao tutakuwa tumefanikiwa sana ni wale ambao handaraboshita ikarabashatariabosika. I'm so happy. I'm so happy. Deep down ndani ya moyo wangu, I'm so happy. Natamani nikuambukize hii kitu, sijui kama unanielewa. Mi sitaki uwe msikilizaji tu wa kawaida hapa, sitaki uwe unajiunga kwenye ibada kiukawaida. Kuna kitu natamani ukipokee. Are you listening, mtu wa Mungu? Mimi nakupenda sana. Nakupenda. Idadi hii ya watu ambao mmejiunga kwenye hii ibada, let us change, watu wa Mungu. Let us change. Tuache kuishi kimazoea.
Wengi hatufanikiwi kwa sababu hatumjui Mungu wetu vizuri. Maisha yako yamekwama mahali kwa sababu haujamjua Mungu wako vizuri. Hata Biblia si inatusuta? Biblia inatusuta, inatueleza ukweli. Laiti tungekuwa tunamjua Mungu tungetenda mambo makubwa 2024. Lakini jaribu kucheki 2024 kwako ilikuwaje? Mbilinge mbilinge nyingi sana, kuanguka, kuinuka, biashara kufeli, kurudi hapa, kujaribu biashara nyingine, unajikuta unashindwa raba shatari ya bosika. Unashindwa kuwekeza muda wa kumtafuta Mungu, unawekeza muda katika kuplani another business. Unadhani ya kwamba eti biashara imekufa kwa sababu ya uchumi tu kuporomoka, kwa sababu tu hukujipanga vizuri. No, the issue ni kumjua Mungu wako. Ukimjua Mungu hautakwenda kwa kupapasa. Wengi mnapapasa, mnaanzisha biashara, mnakwama, mnaenda kuanzisha nyingine, mnakwama, mnaishi maisha ya kupapasa kwa sababu haujamjua Mungu wako. Laiti ungetenga muda wa kumjua Mungu, Mungu angekupa maelekezo ya kwamba biashara hii usifanye, nenda kafanye hii mwanangu, na utafanikiwa sana. Usiapply kazi kwenye hii kampuni, itakubana sana, hautafanikiwa, kwa sababu sio kila sehemu ya kufanya kazi unafanikiwa, sio kila kazi unafanikiwa. Mungu angekupa maelekezo ya kwamba nenda ka apply pale kwa sababu kipawa nilichoweka ndani yako kitahitajika pale, na pale watakuheshimu kuliko hapa. Kwa hiyo nenda ka apply pale kwa sababu pale ndo utapata promotion, pale ndo utainuliwa, lakini pale hautabanwa kunitafuta, utakuwa na muda na mimi. Nenda ka apply pale. Unapata maelekezo, riba shatari ya bosika. Unapata maelekezo. You can imagine, watu wa Mungu. Mimi si kama unaelewa ninachokizungumza. Imagine kumjua tu Mungu unafanikiwa. Kumjua tu Mungu, kumjua tu Mungu. Kwa nini 2025 tusitengeneze ratiba za kumjua Mungu? Hayo maisha ambayo umeanza kuyatafuta tangu umekuwa na akili, so far umefikia wapi? Sio kwamba tunamsema mtu. Hayo maisha ambayo umeanza kuyatafuta mpaka hauna ratiba za Jumapili ibada, kanisani watu wamekusahau, hata hapa madhabahuni unajiunga mara moja moja sana. Basi tuseme kanisani kuna watu tunaelewa wapo kwenye nchi, kwenye mataifa, kwenye mazingira ambayo churches ni issue, hilo linaeleweka, hata Mungu anajua, na ndio maana Mungu akaileta madhabahu ya siri za Biblia inakufikia kiganjani mwako. Hata sasa hivi unanisikia vizuri kabisa, lakini kuna mazingira ambayo yamekuwa magumu ya wewe kwenda kanisani. Tunaelewa kwa baadhi ya nchi, tunaelewa na kwa baadhi ya kazi, lakini madhabahu ya siri za Biblia si imekufikia? Unalo la kujitetea kwamba sikusikia neno, kwamba sina pa kutoa sadaka, kwamba sina pa kuabudu, kwamba sina baba wa kiroho. Una cha kujitetea? Mungu anatengeneza haya yote ili kukupa urahisi. Usije kusema sikusikia neno, usije kusema sikufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninachokusihi na ninachokuomba, mtu wa Mungu, ninachokuomba, mimi sitaki 2025 tufanikiwe wachache. Mimi natamani tufanikiwe kama idadi yetu tulivyo hapa madhabahuni, na hata wageni watakao kuja, watakaoongezeka ndani ya huu mwaka, tuendelee kuwafundisha kwa kanuni hii ya kufanikiwa. Kanuni ya kufanikiwa ni kumjua Mungu wako. Know your God. Know your God. Know your God. Okay, nikusaidie kitu kimoja. Upande wa giza, nikisema upande wa giza unaelewa. Upande wa adui. Wale ndugu zetu upande wa adui wamefanikiwa sana kumjua Mungu wao. Wamefanikiwa sana kumjua Mungu wao. Na ndio maana ukiona mtu anaenda kwa mganga, hawezi kwenda kwa mganga mikono mitupu. Hata kama wakati anaenda ataenda mikono mitupu, lakini lazima atarudi na kitu. Kuna watu hapa, ni kweli sasa hivi tumeokoka, lakini kuna watu hapa mmeshawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Nyie ni mashahidi. Hata wawili watatu hapa wanaweza wakatushuhudia. Ni kweli ulienda mikono mitupu kweli? Ulienda mikono mitupu kwa mganga? Jaribu kuangalia sheria ambazo mganga anazitoa, vitu ambavyo anavitaka. Anasema si kwa ajili ya mizimu, si kwa ajili ya nini, si kwa ajili ya nini. Wanajua miungu yao hawa watu, wanajua miungu yao, hawaendi kikawaida. Wewe ambaye unashiriki ibada kikawaida, haujamjua Mungu wako, haujamjua Mungu wako. Nilishawahi kukupa ushuhuda, kuna watu walipeleka millions of money, sikumbuki kama mpaka ni milioni 80, sikumbuki zaidi ya 80, zaidi ya a lot of money, kwa sababu alikuwa anamjua Mungu wa kule. Lakini imagine huyu mtu atoe hiyo milioni 80 kwenye madhabahu ya Mungu anayeishi. Utamfundisha, utamwelekeza, utamsukuma, utamshawishi, utafanya unavyoweza. Why? Hajamjua Mungu wake. Mafanikio yamebebwa na wewe kumjua Mungu wako. Ukimjua Mungu wako utatii, utatii maelekezo yake. Neno lake kwenye kitabu cha Yohana 14:15, Biblia inasema kwenye Yohana 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu wanashuhudia hapa, wanasema wale ambao wameshawahi kushiriki, sasa hivi najua mmeokoka vizuri, mmenyoka kabisa. Kina ambao wameshawahi kwenda wanasema tena ukienda kule wanakuambia bila kutoa hiyo sadaka dawa haifanyi kazi. You can imagine. Mimi nimekupa tu mfano mmoja tu wa ndugu mmoja tu ambaye tuko naye hapa madhabahuni, lakini ameshawahi kutoa mpaka milioni 80 sijui ngapi, nahisi zaidi, nimesahau tu, nahisi zaidi. Huyo ni mmoja, lakini watu wametoa, watu wametoa, watu wamelala na waganga wa kienyeji ili wapate uzao, ili wawekewe dawa. Watu wamezini, watu wameenda kulala makaburini. Okay, sitaki kukulaza sana huku, lakini nataka nikuonyeshe namna ambavyo wenzako wanajua miungu yao na namna ya kuitumikia. Wenzako wanafanya mtoto anakuwa chizi, wanafanya ndugu anakuwa chizi. Wewe unadhani tu ni hali ya kawaida, ni hali ya kawaida. Watu wanaheshimu miungu yao. Okay, turudi hata kwa ndugu zetu pia, namna ambavyo wanaheshimu Mungu wao. Hata ukimkuta kwenye biashara yake muda wa ibada hawezi akakuhudumia. Mimi na wewe si ni mashahidi? Hivi ni vitu ambavyo viko open sana, havihitaji elimu ya chuo kuelewa. Unamheshimisha vipi Mungu wako kwenye nafasi uliopo? Hawa rafiki zetu, ndugu zetu, unaona kabisa tunaishi nao, tupo nao, tunafanya nao biashara, unawaona kabisa vile ambavyo taimu ya ibada imefika, anafunga ofisi, anafunga duka. Hata kama wateja mmepanga foleni. Nisikilize, anajua pesa ni roho na anajua Mungu kwanza kabla ya pesa. Anafunga duka, anafunga biashara. Nyinyi ni mashahidi. Anasema subiri, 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 ibada subiri, nitafungua baadaye. Na wana masaa yao, wana masaa yao. Lakini mkute Mkristo wa kanisani muda wa ibada, hata kama wateja hawapo, ataendelea kukaa pale pale na hakuna ratiba ya ibada. Okay, huwezi kutoka kwenda ibadani, lakini umejenga madhabahu kwenye biashara yako. Wenzetu ana madhabahu, anasogea pembeni kidogo, anasogea pembeni kidogo pale, anafanya ibada, anafanya ibada, anaweka mazingira yake vizuri pale, anafanya ibada. Okay, ameshindwa kwenda kwenye sehemu ya ibada, lakini ana madhabahu pale. Okay, wewe unashindwa kwenda kanisani, una madhabahu pale, lakini uko bize bize kutafuta wateja, wengine hawapo, uko bize bize na mwenzako ana wateja, lakini anafunga kwanza, anasema subirini. Anamjua Mungu wake, hautafanana naye. Ndio maana anabaki kuwa bosi kwako na wewe unabaki kuwa mfanyakazi. Ndio maana tukijaribu kuzipima biashara zenu kati ya kwako na ya kwake, ya kwake imefanikiwa kuliko ya kwako. Alafu wewe ndo una Mungu wa kweli anayeishi, lakini biashara ya kwake ndo imefanikiwa kuliko biashara yako. Why? Anajua kuitumia miungu yao, anajua kuiheshimu miungu yao, anajua. Mwingine anasema hapo, ukiwa unaambiwa kwa waganga unatetemeka kabisa, uko tayari mpaka ukakope. Watu wengi sana mmeshakopa kupeleka pesa kwa waganga. Nani ameshawahi kukopa? Anasema okay, kuna ujenzi kanisani, okay, madhabahuni kuna hiki kinahitajika, kuna hiki, ngoja basi hata nikope, mimi nitadaiwa tu huku. Lakini kukopa kwenye biashara yako, kukopa kwa ajili ya kwa waganga wa kienyeji, nani ameshawahi kuwa na huo moyo? Daniel 11:32b, wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makubwa. Mambo makubwa hayafanyiki tu kwa watu hewani hewani. Jaribu kucheki maisha yao. Ni kweli hawawezi wakakupa siri zote za maisha yao, lakini jaribu kucheki lifestyle yao. Kuna namna wanaheshimu either miungu yao ama wanamheshimu Mungu wao. Cheki maisha yao, cheki maisha yao. Leo unatamani upambane nao kwenye biashara hawa watu, it is impossible. Mwisho wa siku utabaki tu unakuja madhabahuni unasema madhabahu haina nguvu, watumishi hamtuombei, ndio maana tuna changamoto. No, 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 no. Si tunawapa kanuni, swala linabaki kwako. Unamuheshimisha vipi Mungu wako? Unamthaminisha vipi Mungu wako? Wewe unadhani kwa wingi wa wateja pale ndo utakuwa tajiri, utafanikiwa? Mbona wenzako wanafunga muda wa ibada na bado wanafanikiwa kuliko wewe? Afu ninachotaka nikwambie ni kwamba wateja hawaondoki. Hata kama akiondoka ule muda atarudi, kwa sababu pia anajua how to care. Huyu mtu anajua namna ya kumjali mteja, namna ya kumzingatia mteja. Jaribu kucheki kwako wewe ambaye ndo mwana wa Mungu sasa, Mkristo mwana wa Mungu. Hata kujali wateja pia tu ni changamoto. Upo kule unawavulisha watu viatu huko, usiingie na viatu dukani, fanya hiki, fanya sheria nyingi, kanuni nyingi, hakuna kitu unakivuna. Unajenga tu mautaratibu yako ambayo hayakusaidii chochote. Sisemi usiwavulishe viatu, lakini how to care for your customers. Ni namna gani unawajali wateja wako? Ni namna gani unavyomjali Mungu wako itategemea namna ambavyo unawajali watu, kwa sababu hao wateja wanaletwa na Mungu. Ukimjali Mungu wako utawajali wateja wako. Lakini tumekwama, na tumekwama pakubwa sana. Mimi nakufundisha tu vitu ambavyo vitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Uko radhi kabisa kanisani uende mikono mitupu, kwenye ibada hapo ushiriki patupu, malimbuko tunatangaza usitoe, sadaka usitoe, lakini hauko tayari kwenda kwa mganga mikono mitupu. Na kufundisha hivi vitu vikusaidie.
Ayubu pamoja na mambo yote na makorokoro ambayo ameyapitia, jaribu kucheki ile andiko ambalo ameliachilia kwenye sura ya 22 mstari wa 21. Ayubu 22:21. Akaitambua hii siri, anajaribu kutufunulia na kutueleza ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Jaribu kuangalia hizi step tatu. Step ya kwanza ni kumjua Mungu, step ya pili kuwa na amani, step ya tatu mema kukujia. Sasa hakuna mwenge unaovuka kijiji hapa. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Wengi sana mnategemea kupata mafanikio na hamjui sana Mungu. Wengi mnategemea kupata amani na hamumjui sana Mungu. Na Biblia imeenda kwa step, know your God, mjue kwanza Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Tunaelewana vizuri? Biblia in English anasema know God well so that you can have peace. That is how good things will come to you. You can imagine. Kwenye Ayubu 22:21. Know God well so that you can have peace. Know God well so that you can have peace. That is how good things will come to you. You can imagine, good things will come to you pale ambapo utamjua sana Mungu wako. Wewe Mungu wako, tukibaki tukiulizana hapa, unamjua kwa kiwango gani? Nilikuwa na rafiki yangu masaa kadhaa aliyopita, kuna vitu tulikuwa tunazungumza vya kiroho, tukawa tunaona vile ambavyo watu wengi tu hawajamjua Mungu. Tuna majina ya Kikristo, tuna majina ya kiroho, lakini wengi hatujamjua Mungu. Ndio maana tunamweka Mungu kwenye box. Si kama nikisema hivyo unaelewa. Yaani tunampimia Mungu kwamba Mungu anaweza akanisaidia kwenye miezi mingine, lakini kwa Januari Mungu sidhani. Hii Januari ngoja nikomae nipambane. Ngoja nipambane mwenyewe. Kwa hiyo sitatoa, ngoja nihifadhi, sitatoa hiki, ngoja nipambane. God bless you Pauline. Keep on sharing, keep on sharing. Tumejikuta tunafeli hapo. Tunampimia Mungu kwamba Mungu, zaka ya sasa hivi naomba nisitoe kwa sababu nina madeni, nina kodi, ngoja nilipe alafu nitafix mwezi ujao. Yaani kwamba Mungu hakuna namna nyingine anaweza akakusaidia wewe kwenye huo mwezi, ila unaona ule zaka ambayo ni 10%, Mungu amekuamini, amekuachia 90% na 10 unaitaka. Are we serious? Na 10 unaitaka. Bwana Yesu asifiwe. So tutaomba sana. Mimi nakwambia ukweli, tutaomba sana, tutafunga sana, tutafanya mambo mengi sana ya kiroho, lakini light ukifeli kwenye kumjua Mungu wako, nothing will happen to you. Very serious. Ni ukweli mchungu, lakini no way, I have to tell you. Sitamani kuona unaupoteza mwaka kama ambavyo umepoteza miaka mingine.
Hakuna lililo gumu kwake aaminiye. Kwake Yesu yote yanawezekana. Hata kama ni gumu limeshindikana, ukilileta kwa Yesu linawezekana. Hakuna lililo gumu kwake aaminiye. Kwake Yesu yote yanawezekana. Hata kama